Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanamkumbuka huyu mama? Yapo mambo ambayo Mungu amemtendea, lakini mojawapo ambalo baba alimwambia kuanzia leo utaanza kuona 1, 2, 3. Leo yuko hapa. Mama, unaitwa nani? Umetokea wapi? Na Mungu amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Pendo Show, nimetokea Njiro maeneo ya Mkono Kona. Ila nilikuja nikiwa nimechoka sana. Hata nauli yenyewe ya kuja eneo hili, yule dada ndo alinisaidia. Sikuwa hata na shilingi 500. Lakini yule dada ndiye aliyenipa nauli, akaniambia twende nikupeleke nyumba ya agano, mahali ambapo utasikia amani. Na kweli baada ya kufika tu kwenye hii madhabahu, nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu asilimia zaidi ya 100. Amina. Kwanza nilikuwa nimekuja hapa nikiwa nimekufa kiroho, nimekufa kiuchumi, kibali kimekufa, nimekata tamaa kwa kila mahali. Nyumbani yenyewe tulikuwa tuna maisha ya dhiki, japo ukiwa ukiniangalia huwezi amini kile ambacho ninakwambia. Tulikuwa hata unga wa kukoroga uji kwa ajili ya watoto tulikuwa hatuna. Tulikuwa tumechoka sana. Lakini baada ya kuja tu kufanyiwa maombi hapa, nabii alinifungua akaniambia kuanzia leo utafika nyumbani kwako na utamuona Mungu na utapata kibali. Ni ukweli. Kwanza nilikuwa ninafanya biashara ikawa imekufa, na nilikuwa sina hata akili ya kuanzisha biashara nyingine. Nilikuwa sina akili ya kufanya kitu chochote, ni kama vile akili ufahamu ulikuwa umefungwa, sijui nifanye kitu gani. Ikafika mahali nikaanza kupita kule nilipokuwa ninafanya kazi, ninaomba ajira, lakini wale matajiri wangu wote walikuwa wananiambia hawana kazi. Na nilikuwa nikienda kuomba kazi mahali, siombe mara mbili. Nikiomba tu kazi ninaambiwa ingia kazini. Lakini nilikuwa kwa kipindi hicho nilikuwa ninayemfuata hanipi kazi wala hanikumbuki. Ananiambia nitakupigia simu, lakini hanikumbuki tena. Lakini ile siku niliyofanywa tu maombi hapa, nikafika nyumbani kwangu. Siku hiyo hiyo nakumbuka ilikuwa imefika saa 3:30, maana tulichelewa kutoka hapa kuelekea saa 4 kasoro. Nilifika nyumbani na nilipata mtaji. Usiku huo huo nabii alioniambia kwamba utapata kitu kinachoonekana. Aliniambia utafanikiwa na utapata kibali. Nilipata mtaji.
Haleluya. Ehe. Tuendelee.
Na kesho yake nilianza biashara. Baada ya hapo biashara yangu imeendelea ikikua. Nabii aliniambia kwamba hautaanza biashara na kufa. Utaanza biashara siku baada ya siku utakuwa unaona mafanikio. Ni ukweli. Kila ninapoenda kwenye biashara yangu, mauzo ya leo ni tofauti na ya jana. Nikienda kesho yake ni tofauti na kesho yake. Ninaendelea kuongeza kiwango hadi kiwango. Lakini pia nimefungua biashara nyingine. Asubuhi nafanya biashara nyingine, jioni nafanya biashara nyingine. Na zote zinakuwa kiwango hadi kiwango.
Ongeza makofi mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Ehe, tuendelee.
Na kwenye sehemu ya chakula nyumbani kwangu, kwa sasa hivi hatuna njaa tena. Hata kama tusipopika, sio kwamba tumekosa kitu cha kupika. Ni kwamba tu hawajisikii kupika, lakini chakula cha kutosha kipo. Yaani kila ambacho nabii alichonitamkia hapa na vingine vingi, ni vingi, ni vingi vinatimia. Lakini pamoja na hapo, pale nilipokuwa nimehamia, nilikuwa nimekaa nyumba ambayo kwa zaidi ya miaka 5 sijaweza kuiendeleza kabisa. Na mimi kwenye ule mtaa, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuhamia pale. Wengine wanakuja wanajenga na maliza nyumba zao, lakini mimi nimekaa vile vile kwenye gofu. Sijaweza kuongeza. Nimezungukwa na nyumba ambazo zimekuja wameshamaliza na kuhamia, lakini mipo katikati, mimi ni kama gofu. Lakini nabii aliniombea akaniambia vile vile utajenga na nyumba yako itaisha. Ni ukweli. Sasa hivi nyumba yangu nimeanza kuijenga, ninaendelea kwenda kwenye finishing.
Ongeza makofi mbele za Bwana. Haleluya.
Ninamshukuru Mungu vile vile kwenye swala la ndoa. Kwenye ndoa yangu, ndoa ilikuwa imekufa kama miaka 3.
Unaposema ilikuwa imekufa kama miaka 3 na maana gani?
Ninamaanisha kwamba tulikuwa tunaishi mimi na mume kindoa, lakini ndoa ilikuwa imekufa. Lakini na upande huo huo nabii alinitamkia akaniambia, kuanzia leo ndoa yako ninairejesha. Sasa hivi kuna amani na nina furaha ya kutosha.
Una lipi la kusema?
Ninachokisema tu, nimezunguka sana na mimi nilikuwa siamini manabii kabisa. Kama ni kwenda kwenye makanisa nimeenda sana, na kama ni kuombewa nimeombewa sana, lakini hamna madhabahu ambayo nimewahi kukanyaga kwa mara ya kwanza tu na nikafanikiwa. Nabii anachokisema, huu nabii ni hakika, ni kweli kabisa. Hichi ni kinywa cha Mungu kabisa, bila wasiwasi, bila kuhofu. Hichi ni kinywa cha Mungu. Na hii madhabahu ni madhabahu iliyo hai, iko hai kabisa. Ni madhabahu ambayo haina shortcut nyingi, ni madhabahu ambayo haiongei kwa kukisia. Hii madhabahu, huyu nabii habahatishi. Akikwambia utaenda kufanikiwa, hakika utafanikiwa. Lishike tu hilo neno. Ninamshukuru Baba. Baba, ninakushukuru sana. Mungu aendelee kukutumia. Na wale ambao wako eneo hili wafungue tu nafsi zao, waamini kile ambacho nabii anakisema. Mimi huyu baba simjui, sijawahi kukaa naye nikaongea kabisa. Kila nilichotamkiwa hapa kimetimia asilimia zaidi ya 100. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Asante.